Wakaaji wazaliwa wa Shabunda wanaojumuika katika shirika Action Lukumbi na pia shirika la raia wanaomba barabara toka Burale hadi Shabunda ikarabatiwe kutokana na mpango wa siku 100 ya utawala wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Walijulisha hiyo siku ya pili tarehe 18 Februari wakati waliendesha maandamano hapa tu mjini Bukavu. Kunako vitambaa ambavyo walikuwa wakipeleka mikononi, walikuwa wakiandika: wakaaji wa Shabunda wanapatikana katika magumu kutokana na hali ya barabara inayoharibika kiasi na inayopelekea bidhaa kuweza kupanda bei. Ni kama vile iliweza kutambuliwa na ripota mmoja wa RTNC. Kutokana na jambo hilo, raia wa huko Shabunda wanatoa mwito kwa viongozi kuangalia namna gani watatekeleza ahadi ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliyopanga kutengeneza barabara ya Burale hadi Shabunda. Raia kutokana na kuharibika kiasi kwa barabara hiyo wanajikuta katika magumu wakati wanajielekeza hapa na pale kwa kununua bidhaa. Wamesema ya kuwa chumvi, sabuni na vifaa vingine tayari vimepanda tu bei kutokana na kuharibika kiasi kwa barabara hiyo. Les ressortissants du territoire de Shabunda regroupés au sein de l'ASBL Action Lukumbi et la nouvelle dynamique de la société civile NDC réclament la réhabilitation de la route Burale-Shabunda retenue dans le programme d'urgence des 100 jours du chef de l'État. Ils l'ont fait savoir lors d'une marche pacifique organisée ce mardi 18 février. On pouvait lire: nous voulons voir la route Burale-Shabunda être réhabilitée car son impraticabilité occasionne la hausse du prix des denrées alimentaires et des produits de première nécessité tels que le sel, le savon, pour ne citer que cela. Les manifestants ont laissé attendre que les fonds pour la réhabilitation de cette route auraient été décaissés. Parti du rond-point Major Vangu, la marche a été dispersée au niveau de l'hôtel Résidence dans la commune d'Ibanda car elle n'aurait pas été autorisée selon nos sources. Il faut rappeler que la réhabilitation dans le cadre du programme d'urgence des 100 jours du chef de l'État concerne les tronçons Burale-Kigulube long de 124 km.